Ni fika na ni dhahiri kabisa kwamba wote tunamfahamu Ruby ex wa Haji Manara. Sasa hivi amenoga sana, yani ule uzee uzee umemtoka Rubina bin Salum. Tunamzungumzia ex wa Haji Manara, na watu wengi wameaddress na kusema kwamba Haji Manara ndiye ambaye alikuwa anamzeesha huyo bidada, yani anamzeesha Rubina. Kwa sababu gani alikuwa anamzeesha Rubina? Wanadai kwamba labda alikuwa hampatii matunzo, labda alikuwa akiomba pesa za kujivalia au za kupaka makeup, za kupaka mafuta mazuri, labda hapewi. Yani kuna namna ambavyo watu wana address na kuzungumza sasa. Na haya yote yamejiri baada ya ile video clip ambayo inasambaa sasa hivi kwa kasi ikimwonyesha Rubina bin Salum akiwa yuko zake klabu pale, akiwa anavuta shisha. Na I hope pale, by the way, sio kwamba ni klabu ile klabu kama klabu tunavyofikiri. No, ni sehemu ya Rubina na hisi ni point yake ya Shisha Village, na anaona akaamua ajivinjari. Na watu wasichokijua ni hiki bana, katika shisha kuna vitu vingi ambavyo huwa watu wanatumia. Unaweza ukawa unatumia shisha lakini ndani yake kukawa hamna vilevi. Unajua ile mixture ama vile vitu ambavyo vinakuwa mixed kule kwenye shisha depends na wewe favorite yako. Kwa mfano kuna watu wanatumia shisha lakini ndani yake hakuna kilevi, labda ni flavor flavor tu, unaona ndo ziko mixed kule ndani, lakini unakuta hakuna kilevi chochote. Lakini wapo ambao pia wanatumia vilevi. Kwa hiyo ndo maana nakwambia kwamba yeye kwa upande wa Rubina bin Salim alionekana anavuta shisha, kwa hiyo kwa kukadiria, si kwamba yeye ni mlevi, na yamkini humo ndani hakuna ulevi wowote katika hiyo mixture ambayo ipo kwenye shisha. Sasa watu wengi wamekuja wakaanza kujudge na kusema kwamba ni kweli Haji Manara alikuwa ampatii matunzo huyu mtoto wa kike, unaona Yani kwa hiyo kila mtu anatamani kusikia, anatamani labda hata Ruby siku moja azungumze aseme jambo kwamba labda mimi kweli nilikuwa sipatiwi matunzo na Haji Manara, ama labda alikuwa ananipatia matunzo ila labda nilikuwa nanyanyasika. Unajua kuna mtu anaweza akakupa kila kitu kwa ukweli. Yani kuna mtu mmoja mimi aliniulizaga akaniambia, hivi ni heri ulie ukiwa kwenye Ferrari au ni heri ulie kwenye baiskeli? Akasema depends kwa kweli, ni heri nilie kwenye Ferrari. Nikamwambia what if hiyo Ferrari unalia unalia, lakini unamuona kwenye baiskeli anacheka, what is the best? Akasema da, kwa kweli furaha itapatikana tu, utalia kidogo lakini ukigundua kwamba unao Ferrari, you own everything, unakula vizuri, basi unaipata furaha. Nikamwambia huyu hajayapitia. Unajua ni rahisi kuzungumza kwa sababu you have never go through. Kwa hiyo mimi nataka ni address na niweke wazi, nimtetee kidogo Ruby. Yes, nizungumzie uhalisia, sio tu kumtetea, nizungumzie uhalisia. Ruby naweza ikute kweli alikuwa anapata matunzo, hata mafuta inaweza ikute alikuwa anayapata, mafuta mazuri kabisa, akitaka sunscreen anapata, yani akitaka ile package nzima ya ngozi yake yamkini alikuwa anapata, mwanaume alikuwa na uwezo wa kumpa, na anamnunulia, lakini kuna vitu ambavyo anavikosa. Unajua moyo bana, moyo ndo everything, nafsi, moyo. Hivi hata kama unajipaka mafuta lakini moyo wako una makunyanzi, unaumia, unasononeka. Mimi sidhani kama hata hayo mafuta yanaweza kukung'arisha, kwa sababu tayari within you hakuna amani, within you upate kila kitu ambacho ulikuwa unakitamani. Kwa hiyo siku zote wewe basi nafsi yako itakuwa inakunjamana, utakuwa huna amani, nakwambia uso unakosa nuru, ukipaka mafuta yanadunda kwa sababu kuna vitu moyoni. Kwa hiyo wengi wanasema kwamba matukio ya Haji Manara ndio yalikuwa yanamfanya bidada Rubina bin Salim anashindwa kung'aa, anashindwa kuwa kama hivyo ambavyo tunamuona hapo anavyoenjoy Rubina sasa hivi yeye na shisha. Yani hatukuwahi kumuona. Lakini kuna wengine akasema hivi, ni kwa nini mabinti wengi wa Kiislamu wakishaachika, wakitoka kwenye ndoa, kwa nini wengi huwa wanakuwa wanafanya vitendo ambavyo hatukuwahi kuviona? Yaani kuna vitu vingi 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 ambavyo kila mmoja anajiuliza kwamba inakuwaje, ni kwa nini hawa mabinti wanafanya hivi. Lakini mimi I just Come up with an idea. Nikasema kwamba hapana, yamkini ikawa wala wao sio kwamba kweli kwamba hivi vitu walikuwa hawavifanyi, yamkini walikuwa wanavifanya, lakini inakuja pale kwamba limited, walikuwa wako limited kwamba bana, mimi hiki sikitaki, tuko kwenye ndoa, hamna uhuru, hakuna, yani hamsikilizani, unapangiwa. Labda hivyo vitu ndio vilifanya wengi baada sasa ya kuondoka hawana mtu ambaye anawalimit, hawapangiwi, wanajiachia na kufanya hivyo ambavyo wanafanya. Kwa hiyo mimi naweza nikasema Rubyna bint Salim yamkini ikawa kweli matunzo alikuwa anapata kutoka kwa Haji Manara, na hata zaidi ya hapo alikuwa anapata vitu vingi, na ndio maana wengi sasa hivi wanafikiri kwamba Rubyna bint Salim amekuwa mdogo mdogo, amekuwa kama mtoto wa chuo, lakini hawajui tu kwamba yamkini alikuwa hapati amani ndani ya ndoa yake. Yaani mapenzi alikuwa hayapati yale mapenzi ambayo alikuwa anayataka. Unaona? Lakini sasa hivi ana enjoy. Kuna wale watu wanasema ukipendwa ringa bwana. Hasa ukipata mtu ambaye anajua maana ya kupenda. Ringa, ukipendwa ringa. Unajua? Lakini direct ni kweli alipendwa, wakapendana, lakini at the end of the day kuna vitu ambavyo amevimisi, kuna vitu ambavyo alikuwa anavipitia vilikuwa ni vigumu kwa upande wake, na ndio maana sasa hivi kwa sababu hivyo vitu havipo tena, that's why the girl right now ana shine. Rubyna sasa hivi she's beautiful beyond compare, anapendeza nakwambia. Yani she's beautiful. Sijui nisemeje, lakini sasa hivi Rubyna si Rubyna wa jana. Rubyna wa sasa sio yule wa jana. Rubyna wa sasa sio yule wa zamani. Rubyna wa sasa ni Rubyna mwingine. Yaani Ruby sasa hivi amenoga kuliko hata huyo Rushaina ambaye yeye alianza kuondoka kwa Haji Manara kabla. Kwa hiyo sasa hivi Rubyna yuko vizuri, Rubyna anaenjoy na anaenjoy sio kidogo. Rubyna anaenjoy sana, yani haenjoy kidogo. Unajua kuna ile mtu anaenjoy tu no no. Ruby anaenjoy to the extent, yani imepitiliza. Anaenjoy kwa sababu alipitia heka heka, alipitia majanga. Rubyna alidhalilika. Rubyna watu wakamuona kama yeye alikuwa anamtetea mwanaume, kiko wapi? Watu wakawa wanamsema, yani akawa hapati amani, ni heka heka. Unajua zile, yes, ni heka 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 heka. Lakini ndio hivyo sasa hivi jamani, kuna vitu vingine ambavyo yeye hapo sasa hivi anavyo experience, hajawahi ku experience. Na tukumbuke huyu alikuwa ni bidada wa mishemishe, alikuwa ni bidada anafanya mambo yake. Kwa hiyo kiukweli Ruby alikuwa kazeeshwa, sasa hivi amerudi, amekuwa kama mtoto wa chuo, utasema hajazaa, lakini ni mama wa mtoto mmoja, ana enjoy maisha yanamnyokea. Yani sijui what's wrong with Haji Manara, kwa sababu maex wake wote waga wakiondoka tu wanang'aa. Sasa sijajua shida inakuwaga wapi, kwa sababu pia sasa hivi amecharuka, amecharuka. Watu wakaanza kusema he, msimseme sana jamani, kwani alilazimishwa? Haji hata hana makosa, na yeye angetulia sijui nini na nini, lakini ndio hivyo. Ruby sasa hivi kanoga kawa msupu.